Best Comedy Challenge.
Ambia umekuja Dar kufanya nini? Kutafuta maisha. Niliposema kutafuta maisha, akaniambia mbona sikusikii vizuri? Nikasema niko hapa stendi ya Magufuli, jirani na wakala wa StarTimes, na kusubiri uje unichukue. Akaniambia sikusikii vizuri. Nikamwambia hapa pa wakala si unapafahamu? Akajibu ndio. Jirani hapo unapafahamu? Ndio. Ndio uje unichukue, nakwambia sikusikii vizuri. Nikagundua hapa kuna kitu. Tukaanza kubishana, anko, unisikii vizuri vipi? Mbona tunaongea? Sasa dogo, usilazimishe watu. Kama watu hawakusikii uwe muelewa. Nikamwambia fresh anko, kama unisikii vizuri mbona tunaweza tukawasiliana tu vizuri na unanijibu eneo lipo. Nikamwambia dogo, wewe una kiburi. Ndio maana hata nyumbani kwenu umetoroka. Nikamwambia sijatoroka, umetoroka. Umekuwa mbishi sana. Ndio maana nashindwa hata kukupokea. Nikamwambia sawa basi nihifadhi siku mbili nirudi. Mbona sikusikii vizuri? Nikaona hapa sitoboi. Cha msingi niandike message. Nikamwandika message, Shem, nipo hapa kwenye stand ya Magufuli, naomba uje unichukue. Kanirudishia message. Nipo kwenye kelele, nitasoma message baadaye. Sikuwa na namna. Ikabidi hizi taarifa nikae Dar kidogo nione mazingira yanaendaje. Nikawa napita, cha kwanza nikakutana na muuni mmoja, nikamuuliza saa ngapi saa hizi brother? Yule bro akanionyeshia kibao. Kibao kimeandikwa kuuliza 2000 kupelekwa 3000. Kwa hata saa ilibidi niulize kwa hela. Kaambia basi fresh mwanangu. Muda sio mrefu palipopigiliwa kibao akatokea mwenye nyumba akiuliza ni nani amepigilia kibao hichi hapa nyumbani. Nikamwambia mzee, mimi sijui, ni mgeni tu, labda ulize huyu kijana. Yule mwamba amekomalia kibao kile kile, kuuliza 2000 kupelekwa 3000. Cha kushangaza ni shangaa hadi mzee mwenye nyumba naye alitoa 2000 ili aulize. Yule mwamba ndio akang'oa kibao nilibandika mimi. Akawa anasepa nacho. Kwa mzee akawa amepigwa mara mbili. Naye ameuliza sehemu ambayo alikuwa anatakiwa awe anakaa hapo hapo. Lakini baada ya hapo nikaenda kutoa ripoti, alosi ripoti kituoni kwamba mimi nimepotea sasa. Na mtu mwenyewe nilikuwa namfuata, namba yake hii hapa. Alichoambia polisi ni kwamba msiwaambie kwamba mimi ndio niko hapa. Mwambie unahitajika kituoni. Polisi wakamwambia bana, kuna tatizo, unahitajika kituoni. Na kufika pale polisi wakamuonyesha tatizo lenyewe ni hili hapa. Nikaonyeshwa mimi. Hapo ndo kwa mara ya kwanza nikabahatika kwenda alikoolewa sister yangu. Na kufika pale ni kama walishapanga vizingiti kwamba huyu bwana akifika asitoboe hata siku tatu aende kwao. Nikawa nikikaa mle ndani siku ya kwanza watoto wanaangalia sinema mpaka saa 9 na dakika 58. Inatimia saa 9 na dakika 58, zinabaki dakika 2 tu nitandike pale sebleni nilale. Ghafla mfanyakazi anaamka kupiga deki. Na kuna namna inatakiwa uwe unajielewa sehemu wakikuchoka. Mimi pale walinichoka tangu nafika. Na ukitaka kuona watoto wa kuheshimu, babao wakiwepo hawabadilishi channel, ila wewe wakiwepo wanakuona tu ng'ombe. Wanaweka katuni, ukiangalia katuni wanaweka bongo movie, ukiangalia bongo, yani mradi uende kwenu. Na babao ili kukupima kwamba wewe ni ng'ombe, ukishtaki pale nyumbani anakuruhusu tu wapige. Unajua unawaza kwamba naanza kupiga watoto wa watu wakati mimi mwenyewe hawanielewi. Na ukikaa pale nyumbani kuna namna unatakiwa uwe unajitambua kwamba hao wamenichoka. Na mbinu moja ukitaka kujua pale wamekuchoka ni pale shemeji akiwapiga wale watoto wakikimbia anakutuma wewe, NOX M, kamata hao. Yaani wewe ndio unageuzwa kama bodaboda pale nyumbani. Sasa unakuwa una option mbili. Wale watu wakikupokonyoka anarudi, mimi nilijua tu. Wewe ulishindwa kushika masomo shuleni, utashika watoto. Ukiwakamata watoto ukawapeleka kwa shemeji, shemeji huwa asubuhi huwa anaondoka kwenda kazini na mke wake, mimi huwa nabakigi na watoto.
Watoto ndo wanaanza kunichambua sasa kwamba uncle, ulishindwa kuomba kazi ili ukamate fedha, umekuja kutukamata sisi. Unakuwa tu uelewi. Shemeji pia naye akirudi anakuwa anakomaa tu na wewe. Sometimes unakuta mmekaa nyumbani pale vizuri tu, mnaangalia taarifa ya habari, ile taarifa taratibu wanaanza kuigeuza kuigeuza mpaka iangukie kwako wewe. Taarifa ya habari inasema tu kwamba mzee mmoja ampiga mpangaji wake mpaka kumuua kwa kosa la kuto kumlipa kodi. Mimi najua hayo ni mambo ya kodi. Shemeji anaanza kulichukua toka kwenye kodi. Mimi mtu anakaa kaa bure na mimi napiga naua. Mimi najaribu kulikazia huko kwa kweli upange nyumba ya mtu ulipi kodi, watakuelewa kweli? Ambia sio kodi tu, hata Mungu mwenyewe aliandika asiyefanya kazi na asile, asipokula afe. Watu wa bure bure hawa hatuwezi kufika nao mbali hawa. Mimi najua hii sasa imeanza kuja kwangu. Shemeji akazidi kumwambia sister kwamba sister, watu wanaokaa bure hawafaifai. Watu wanaopenda penda vitu vya bure hawafaifai huku da, ni hatari kwanza. Wasije wakatuletea matatizo. Hata mimi ningekuwa mwenye nyumba, ningepiga ningeua. Shemeji usifikie huko. Shemeji anaanza kusisitiza, nyie bila kuuawa hamuendi nyie. Kuna namna ukifika kwao wanakuchukulia unavyotaka. Juzi alikuta message mke wake ametongozwa ambaye ni dadangu mimi. Shemeji akasema hii message haijawahi kujitokeza wakati tuko wawili. Tangu ameongezeka mdogo wako mmeanza kujiamini. Ina maana umeleta mtu wa kuniwinda mimi ili muwe mna chat. Dadangu akichiti tunalaumiwa mimi na dadangu na shemeji. Kwa pale nyumbani tena nimegeuzwa mlinzi wa kumlinda dada. Kwamba sasa hizi ndio umekuja mmeongezea nguvu ili mnichiti wawili. Kukaa kwa watu kunahitaji uvumilivu sana jamani. Si kitu kidogo. Nikampigia simu babangu the way ambavyo huku da kunaendelea. Baba akasema asiyefunza na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Endelea kupata tuition mwanangu. Na mimi na babangu huwa tunavurugana sana. Hasa tukiwa nyumbani. Kwa sababu babangu huwa kuna vitu anaweza kanifanyia mimi mwenyewe sivielewi na haelewi. Before wakati niko mdogo alikuwa ananipiga sana nikifeli somo la Kiingereza. Pigwa sana, napigwa sana. Alafu nikitumwa hapo natumwa nikakodishe season. Babangu ni mpenzi wa season. Mimi nakimbia naenda kuleta season pale. Ana play ni season ya Kiingereza. Anakuta haijatafsiriwa, anapigwa tena, kwa nini umeleta yenyewe haijatafsiriwa? Pale ndo nikagundua kumbe naye baba Kiingereza kinamsumbua. Kwa nikaanza kujifunza kwamba mimi natakiwa niishi kwa akili na babangu kuliko yeye anavyoishi mimi. Na babangu ni mtu wa kujisifia tu na kutumia maneno ya wahenga. Siku moja alikuwa amebahatika kununua smartphone. Tukipita njiani kajiongelesha kwamba Nox M, napenda sana huo unanisikiliza kwa sababu mimi nilitangulia kuiona dunia. Ghafla hajamaliza hayo maneno, wale wauni wa bodaboda wakapita na simu. Baba akaanza kulia kwamba hizi dhambi sijawahi kuziona kabisa. Huu wizi wa vijana wanaiba international, hawakimbii kwa miguu, wanakimbia kwa bodaboda, hata kuwakimbiza inashindikana. Akasema fresh, wakaja wauni, kumbe wale waliiba na bodaboda kuna namna
The Best Comedy Challenge.
One more time for Nox M. Haya. Huyo Nox M, si ndio? Mawest.
Naam, naam, naam.
Vipi mzee wangu?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Eh? Tumekipiga dakika 90.
Sema 70 kitu.
Zimekamilika. Dakika 70 na kitu.
Naam.
Nox, umeonaje stage ya The Best Comedy Challenge?
Naam. Iko vizuri tu.
Vizuri tu.
Ndio.
Ni watu tu.
Binadamu kama binadamu wengine.
Ni binadamu.
Aha, Mawest.
Naam.
How was the stage, man?
Stage ilikuwa ni ya moto sema. Na sisi tulikuwa ni wa moto pia.
Ya moto na wewe ulikuwa na moto pia.
Ya, da moto ni moto.
Hebu nikiwaambia mzi rank performance zenu kwenye 100. Utaipa ngapi?
Unaongelea mtu, unaongelea kwako?
Ya kwako.
Ya kwangu. Mimi nikijirate ni 80% kutokana na dakika ambazo sijamalizia.
80%. Okay.
Yeah.
Nox M?
Mimi nikirelate na waachia majaji kulingana na
Nataka wewe mwenyewe tu uje. Hata ukijipa 100 sio mbaya. Si wewe ulikuwa unaamini unachofanya. Wewe jireti tu.
maamuzi yangu leo wameshikilia hawa.
Maamuzi yako yameshikilia kwa maja.
Wameshikilia hawa, yako mikononi mwao.
Wameshikilia huko. Jamani, votes zipo. Votes zipo. Tunaweza tukawa na one or two to say about the performances. Tumeionaje battle? Tumeionaje battle? Yaani tuachane na nani kashinda nani hajashinda. Usiseme nani kashinda nani hajashinda. Nataka uniambie tu generally wewe umeionaje battle? Naomba Azaboy uniambie. Umeionaje battle? Wewe yani umeionaje battle generally? Sijui usiniambie aliyeshinda wala aliyeshinda.
Battle ilikuwa nzuri, tumeenjoy. Ya, tumeenjoy, watu wamechekesha kwa level zao. Ya, ko sio mbaya. Na mimi na nyie mmeenjoy au sio? Aitikieni tukubaliane au sio? Ya, show ilikuwa nzuri, sio mbaya.
Na boom. Kulikuwa kuna maajabu yote ya kutisha?
Kwa kuwa ni wachekeshaji, kulikuwa mna maajabu ya kutisha, kwa kuna maajabu ya kuchekesha.
Maajabu ya kuchekesha.
Eh.
Okay, that's nice. That's a good answer. Naomba mpe mic Leonardo. Umeionaje battle?
Battle ni nzito sana ya kwa criteria tofauti tofauti, ya performance, time, nini.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo ngoja tu vote hapa. Yeah.
Unakumbuka nao utavotiwa?
Kama kawaida muosha uoshwa. Yeah.
Kwa muosha.
Uoshwa.
Kwa unavyovote hapo kumbuka kabisa utakuja hapa alafu kuna wana watasema hivyo hivyo. Ah, ngoja tuvote. Ngoja tuangalie itakuwaje.
Naam. Yep.
Hebu naomba nisikie maoni ya ningesikiliza ya Conqueror, ila Conqueror ni storyteller. Kwa hiyo mnaweza mkapata show nyingine ya pili. Naomba nimsikilize Mafta. Amir Mafta.
Naam.
Sheikh, niambie bwana, umeionaje battle bwana?
Battle ni ngumu kwa sababu kila mtu ana aina yake tofauti ya ucheshi. Mawest ni one liner sana, alafu Nox M ni storyteller. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na ladha yake ya tofauti tofauti, yani mpaka wewe mwenyewe kuchanganya nifanye nini, nifanye nini.
Umechanganyikiwa sana mpaka uelewi. Na utachanganya watu, utachanganyikiwa. Au unakuja kuna baadaye kuja hapa unaweza ukachanganyikiwa au ukachanganya watu. Domi, umeionaje battle? Kumbuka hawa watu ndo wanao vote. Hawa ndo wana majibu ya nani kashinda nani hajashinda. Na inavyoonekana kama kuna draw kwao, ukisikia maoni yao kama kuna draw fulani, eh?
Battle ilikuwa heavy, yani ilikuwa ni heavyweight. Wale watu wanatuvuruga kwa sababu kuna mwingine unaona kabisa huyu ana perform alafu huyu anapambana na kujitetea.
Domi mbona kaongea mambo zaidi ambayo nimemuuliza. Eh? Domi, kwani Domi ameshakuja hapa? Si bado? Ataperform, atapambana.
The Best Comedy Challenge.